Kesho tusikatili kizazi kijacho, kijalisha dunia ndo kitu ambacho ona kama ni nyumba yako inawaka moto na hakuna plan B, there's no planet B. Hakutokuwa na kimbilio, okoa planet hii. We greening is the movement, ungana na mi, chukua hatua, climate change is real.
It's a green world. Kijani, ndoto yangu mazingira kuwa safi, kisiki hai, sikati mti na pogelea, naipamba nchi inanitegemea. So keep digging, kataa kukata.
Tuna mipango ya muda mrefu mpaka mwaka 2030 katika kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi tuna miradi mbalimbali. Kuna mradi mkubwa unaitwa Kisiki Hai, nadhani umeshausikia, lakini pia tunafanya miradi mingine tofauti tofauti. Tunafanya katika mkoa wa Dodoma, tunafanya mkoa wa Singida, Manyara pamoja na Arusha. Na njia kubwa tunazotumia, ya kwanza ndio hiyo inaitwa Kisiki Hai, ambayo kimsingi ni njia ya kustawisha uoto wa asili. Lakini njia ya pili tunatumia inaitwa njia ya uvunaji wa maji ya mvua au rainwater harvesting, na njia nyingine za kilimo msitu ambazo tunafanya kazi kubwa ya kufundisha wakulima waweze kutekeleza katika kutunza mazingira.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, jumla ya miti milioni 9 na point tayari imekuwa restored, imepewa maisha mapya, kwa sababu Just Dig It na Lead Foundation sisi tunasema hatupandi mti, tunaotesha mti kwa kutumia njia asilia. Kuna kisiki hai na kuna njia ya kuchimba makinga maji ambayo mvua ikinyesha maji yanatuama and then uoto wa asili wa eneo lile unaota. Baadhi ya mafanikio ambayo Lead Foundation na Just Dig It wameweza kufanikisha, lakini pia mimi nimekuwa pia na miamvuli mbalimbali kwenye organizations zingine kama Umoja wa Mataifa, ambako kule pia tunatuma jumbe mbalimbali za kuhusiana na uhifadhi wa mazingira katika malengo ya maendeleo endelevu, lakini vile vile pia masuala yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira hayaishii Tanzania peke yake ama hayaishii Dodoma peke yake, ni masuala ya kidunia nzima.
Swala la mazingira linatuhusu sote kwa pamoja. Sisi na kizazi chetu wote tusingekuwa hapa leo hii kama dunia isingekuwa sehemu salama ya kuishi. So ili kuhakikisha dunia yetu inaendelea kuwa sehemu salama ya kuishi kwa ajili yetu na kizazi kinachokuja, ni jukumu la kila mmoja wetu kulivaa na kulibeba hili la utunzaji wa mazingira.
Kwa kila sehemu huwa kuna aina yake ya kufanya mazingira yakae sawa. Sasa nikikutajia kwenye kisiki hai, unakutana na kisiki ambao kikawaida mashambani watu wanavikata. Lakini kama wakijua njia sahihi za kutumia, na nimekuwa hata nikionyesha kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba ukifanya hivi ni rahisi mti ule ambao tumeuzoea umeukata kama kisiki ukafanyika ukakua. Tunaweza kuupogelea. Lakini kuna njia pia ya kuharvest maji. Kuna sehemu zile ambazo ni kame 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 kabisa, kwamba hata ukiziangalia ni ngumu kupatikana kwa maji, wala miti au mazingira kuwa safi ni kitu kigumu. Lakini kuna aina ambayo kuna zile bands zinawekwa, na hizo bands zikitengenezwa zinaweza zikahifadhi maji, baadaye zikatengeneza kitu kizuri zaidi, kukawa kuna green. So kwa mimi njia ambayo nitapenda kuendelea kushauri, kuna sehemu, kuna vijiji, kuna mitaa, kuna ambapo visiki vipo na tunaviona na tunavichukulia poa. Lakini kama tukiweza kuweza kujifunza jinsi ya kupogelea vile visiki, na nitaendelea kuonesha na kuonesha kwa sababu pia nazunguka sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti.
Kitu cha kwanza ninachoweza kuhamasisha watu, na nikianza na mimi, ni kuhakikisha nipate namna ya utunzaji wa mazingira, kwa maana ya kwanza na vitu vidogo kama takataka, kwa sababu kwa mazingira yetu takataka has been a problem, imekuwa ni tatizo. Hatuna vitu vya kuhifadhia, na nadhani hili ni jambo moja ambalo tutaongea na Lead Foundation na Just Dig It, watatutembelea naamini Manzese, watupatie vitu vya kuhifadhia takataka. Lakini pia tutaendelea na jukumu la kuhakikisha hata kwa maeneo madogo tulionayo tuone kama tunaweza kupanda miti ya muda mrefu, maybe hata ya muda mfupi, hata kupata tu maua, kwa sababu kwa Manzese hata kupata ua kwenye mlango wa mtu inakaa kama gold. Lakini ndio jukumu mojawapo ambalo tunahakikisha kwamba tunalifanya ili tuone kama tunaweza tukarudisha uhai tena na maisha ya watu yarudi katika hali nzuri, kwa sababu mazingira wapendwa, ni afya.